Bishop Muheria, Bishop wetu, the Lord Bishop, matangazo yanakuanga kila mahali. Kwa Catholic wanatangaza, wanasema tarehe 21 mwezi wa 4 tutakuwa na harambee kubwa kanisani hapa kwa kanisa letu, na tumeomba kanisa zile zingine zote zifunge ili waje waombe na sisi na tuweze kufanyia Mungu kazi. Jumamosi wiki ujao, mshirika wetu wa kanisa hili ametualika sisi zote, mtoto wake anaoa, kutakuwa na sherehe kule nyumbani na anatualika sisi wote tuweze kufika tufurahi pamoja. Jumatano wiki ujao kutakuwa na jumuiya kwa Mama Mary kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Haya yote ni matangazo. Kitu na kuomba Bishop Muheria, wacha siasa. Kazi ya kupeleka watu mbinguni bado ni kubwa, na wewe ni bishop wetu sisi wote across. Kibaki alikuwa hukuongea, Uhuru Kenyatta alikuweko hukuongea. Bishop, wacha hii, kuna kitu inakusumbua sana, eh? Wacha ukabila, wewe ni bishop ya kupeleka sisi wote mbinguni. Ombea William Ruto, ombea Oscar Sudi, ombea viongozi wote, ombea nchi yetu. Wacha kila siku kukashifu na hujamaliza kazi ya kanisa, kazi ni mingi, lakini ukabila, eh? Hii inakusumbua hii. Wacha hii father. Wewe ni father wetu sisi wote, please. Eh? Father, wacha hii inakusumbua hii.
Archbishop anaitwa Archbishop Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika? Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema? Sasa akishinda kila siku akizunguka anasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Watu ya Meru hii nimewaangalia siku ile mimi nilikuwa nachaguliwa, nikapanga nikasema, nilipata fertilizer ikitoka 7,000, nimepunguza iko 200, 500. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Watu ya Meru vijana nilipata hawana kazi, nikawaletea kazi, nikaweka pesa takriban bilioni 7 ndio wakuwa wanachukua Hustler Fund. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Vijana wa hapa Meru nimeangalia nikaona wanahitajika kutengenezewa kazi ili wakuwa wanafanya kazi ili watakuwa wanafanya. Nimewaletea mpango ya kuwajengea manyumba ili watu ya Meru wasikuwa wanalala msituni, wakuwa wanalala ndani ya nyumba. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Mimi nilikuja nikapata watu wako hapa chini, nataka niwatoe hapa chini nikiwapeleka hapa pale juu. Ni uongo ama si uongo? Amewatoa chini ama hajawatoa? Si ameturudisha chini? Siku nyingi wadosi wamekuwa wakishikana, wale watu wako pale juu wanashikana ili wajenge, wanatengeneza serikali ya wadosi. Mimi nikiingia nataka nitengeneze serikali ya mama mboga na watu ya bodaboda. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Mutahi Kagwe ni mama mboga? Ule mtu aliyeweka minister anaitwa Mutahi Kagwe, huyo ni mama mboga? Kindiki ni mama mboga? Kindiki ni mama mboga? Ichung'wah ni mama mboga? So tunataka tuwaeleze Mheshimiwa William Ruto, kama unataka kunyima Rigathi Gachagua heshima ni sawa. Kama unataka kunyima Senator Methu heshima ni sawa. Hata mimi walikuwa wamenishika wakaniweka kwa DCI masaa mingi sana. Kama unataka kutunyima sisi wote heshima ni sawa. Lakini usinyime maaskofu hawa ambao walikuombea wakakumwagia mafuta, walikuwa wanaomba Mungu, wanamwambia akukumbuke na wakamuombea, wakakuombea na ukakuwa rais. Saa hii unaona kama takataka, ndio unataka kujibizana nao. Hawa hawajaitwa na mtu, hawa wameitwa na Mungu. Ni kweli ama si kweli? Ukisipoheshimu kila mtu, lazima uheshimu kanisa, lazima uheshimu viongozi wetu wa kanisa, lazima uwapatie heshima kwa sababu hao ndio Mungu ameweka ili wakuwa wanatupanga ndio watupeleke mbinguni.
Tuliona watu ambao wamechaguliwa wakitusi na wakijibizana na Archbishop Muheria. Archbishop Muheria akizungumza anawatetea hawa wananchi, anawatetea watu wa hapa chini, anawatetea wale watu waliita mahaslas ambao walipigia kura hii serikali. Hata huyu bishop wenu akizungumza anawatetea nyinyi. Mapasta na mabishops ndio wako na wananchi kila Jumapili.
Wanajua matatizo yao, wanajua SHA isipofanya kazi, wanajua higher education funding isipofanya kazi, wanajua ya kwamba hawa wazazi wanaumia mfuko. Nasema hawa mabishop na mapasta wanajua wananchi wakiumia. Wamheshimu Archbishop Muheria. Akizungumza yeye, anazungumza kwa niaba ya wananchi, anazungumza kwa niaba ya watu ambao wanakandamizwa. Na niombe kanisa na bishop, nashukuru ya kwamba hata walipopanga tumefika hapa na ulikataa wakuuzie uoga. Tunaomba kanisa msikubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Wakati ambapo Bishop Muge wa kule Eldoret alikuwa akiteta wakati wa serikali ya Moi, alihakikisha ya kwamba hata kama rais ametoka kwa jamii yake, amewatetea Wakenya. Kwa hivyo tuheshimu kanisa, tuheshimu raia. Na 2027 mmesema ya kwamba wale watu walifanya impeachment ya Rigathi Gachagua tunawatuma wapi? Tunawatuma wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.